Tuko na brother Dully Sykes, brother man, inakuwaje bro?
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Mzuka.
Labda tuambie pia mapokezi ya ngoma yako Dully.
Mazuri bado video tu. Najua ile nilijaribu kutoa kwamba okay, nimepima ukubwa wangu vipi. Nimeitoa tu kwenye simu, nikaweka tu kwenye YouTube. Basi. Kwa nimepima tu ukubwa wangu, nimeona si haba binadamu, I mean Mwenyezi Mungu na watu ambao wananizunguka, mashabiki na nyinyi presenters, DJs, jinsi gani mna bado mnanithamini, mnapenda niwepo katika tasnia.
Wapo watu ambao wanasema kwamba Dully akifanya ngoma yake mwenyewe haiendi viral kama ambavyo akifanya collab na wasanii wakubwa ambao mara nyingi huwa wanapush ngoma zake ziende viral. Hiyo unazungumziaje?
Mbona Bombardier imefika mbali? Bombardier si ya juzi tu, si nimefanya mwenyewe. Maneno tu. Kwa sababu hata hao naofanya nao mimi ndo msanii wao mkubwa. Yeah. Kwa hiyo hao naofanya nao mimi ndo msanii wao mkubwa. Kwa hiyo si nani bado sija nikipotea nitasema mwenyewe.
Tulikuwa na miaka 10 ya Diamond Platnumz.
Sijawahi kupotea.
Tulikuwa kwenye artwork Simba aliposti kwamba tutakuwa na Dully Sykes Kigoma, lakini mwisho wa siku tumefika Kigoma kwenye show haukuwepo. Tatizo lilikuwa wapi mzee?
Nilikuwa na majukumu mengine ambayo sikuwahi kuyatambua mapema wakati naongea na Diamond. Management yangu ilikuwa tayari ishaandaa show sehemu Arusha. Baadaye sasa nikaja kugundua, basi ikabidi iwe imepita, lakini hakukuwa na tatizo lolote, na yule ni kijana wangu, mimi nikihitaji msaada mimi namfanyia msaada.
Hatukuwahi kuzungumza kuhusiana na miaka 10 ya Diamond Platnumz. Wewe ni msanii ambaye umeanza kufanya game way back kitambo sana. Diamond Platnumz ametimiza miaka 10. Ni kitu gani ambacho unakiona kwa Diamond Platnumz?
Alitimiza.
Alitimiza, ni kitu gani ambacho unakiona kwa Diamond Platnumz?
Unajua Diamond kinachomsaidia ni mjasiriamali, mpiganaji, hachoki, kila siku anapigana. Kwa hiyo ninachokiona kwamba bado kuendelea kuwepo kwake. Unajua anaweza akafa kwenye mziki lakini bado atakuwepo kwenye jambo lingine.
Labda Dully Sykes, sasa hivi tumekuwa tuna, mimi napendaga sana kuliuliza hili swali kwa sababu wewe ni legend na pia utanipa tathmini yako kama mtu ambaye uko kwenye game way back. Sasa hivi kumekuwa kuna mgawanyiko sana katika masuala ya wasanii na media. Kuna wasanii ambao wako kwenye media hii, lakini pia kuna wasanii ambao wako kwenye media hii. Msanii huyu hatoki kwenda kufanya labda interview ama kufanya show ya media hii, na msanii huyu hatoki kwenda kufanya interview ama kufanya show ya media hii. Kwako huyu unaizungumziaje?
Kwangu mimi na media zote zangu, zote za kwangu. Hamna mtu atanizuia nisiende kwenye media yoyote. Mi media yote ya kwangu, wasanii wote wa kwangu, presenters wote wa kwangu, DJs wote wa kwangu, watu wote unaowaona wa kwangu. Shabiki wa Diamond anaweza kuwa shabiki yangu, shabiki wa Harmonize anaweza kuwa shabiki yangu, shabiki wa Rayvanny anaweza kuwa shabiki wangu, shabiki wa Alikiba anaweza kuwa shabiki yangu, shabiki wa kila mtu anaweza kuwa shabiki yangu. Kwa hiyo mimi siangalii huyu ana tatizo na huyu, mimi ugomvi wao haunihusu. Kama watataka kuniingiza kwenye matatizo yao wao, lakini mimi sina tatizo na mtu. Kwangu kule kwangu, huku kwangu, kote kwangu, mimi sinaga hiyo tatizo. Kwanza na utu uzima huu miaka 40 unaniingiza kwenye matatizo ya nini mimi?
Okay, unafikiri ina athari gani kwenye game yetu ya muziki?
Kuua mziki. Kuua tu mziki. We msanii kama una akili, media hii na hii imekorofishana, unaenda na unaingia kwenye matatizo ya watu ambao we haukutakiwi kuingia. Kwa nini ufanye hivyo? Yaani wewe hutakiwi kama msanii kuingia kwenye matatizo ya media. Unajitafutia matatizo. Ni matatizo ya kupotea. Huwezi jua kesho yako itakuwaje. Kuna maisha baada ya kazi ya usanii. Kuna maisha baada ya kazi ya nani ya kutangaza. Kuna maisha baadaye yapo mengine. Unafikiri mimi nitaendelea kuimba tu kila siku mpaka nitazeeka? Nitaendelea kuimba kweli? Hapana. Itafikia muda itabidi sasa niwe baba familia. Nimuombe Mungu, nikae na watoto, nikae na wajukuu, nisubiri hatima yangu.
Okay, yeah. Tumetoa Bamba, labda nini kinafuata after Bamba?
Na ngoma nyingi sana bwana. Na ngoma na vijana wangu wakina Diamond, na vijana wangu kina, na ngoma nyingi, na ngoma na vijana kibao. Kwa hiyo nani naweza nikatoa au naweza kutoa na ngoma zangu mwenyewe pia natoa.
Poa, nashukuru kwa time yako.
Na Rayvanny, Na ngoma na Lavalava ambayo hiyo sasa nafikiri inaweza ikaanza kuunda.
Okay.
Hiyo na Lavalava hiyo nafikiri inaweza ikaanza kwenda hiyo. Kwa hiyo watu tu wakae tayari, mashabiki wangu wategemee soon nitafanya video. Yeah, nitafanya video. Unajua game imekuwa ni ya ushindani mkubwa sana. Mimi nashindana, lakini nashindana kiutu uzima. Ikiwa kama mtu mzima. Sitaki kushindana kama mtoto. Nitaposhindana kama mtoto bado nitajirudisha nyuma, nitaonekana mjinga ambaye sina akili. Leo hii mimi wakati wangu ulishapita zaidi miaka 10 nyuma, au niseme 10, miaka 10 nyuma ndio ulikuwa wakati wangu kwa kipindi hicho, lakini Mungu aliweza kunisaidia na watu ambao wamenizunguka, nikisema DJs, presenters, mashabiki wameweza kunisimamia mpaka leo nipo nafanya vizuri. Kwa hiyo nikitoka nikianza kuenda kurumbana na mtu ambaye sasa hivi ndo wakati wake, yeye ndo wakati wake kufanya kitu kizuri, nitaonekana mjinga. Kwa hiyo nitatoa video kwa wakati, nitatoa video huu naangalia, maanake unapigana sasa hivi, na kama unapigana basi umeshakuwa mzee, pigana kwa akili ili upigwe kwa point, usipigwe kwa KO.